E bwana, leo asubuhi na mapema sana tarehe 8 mwezi wa 6 ambao ni siku ya bahari duniani, BWM imezamia moja kati ya fukwe za mkoa wa Dar es Salaam ya bahari ya Hindi kwa ajili ya usafi na MBRC The Ocean kufanya usafi, clean up the ocean and clean up the environment. Moja kati ya vitu ambavyo vimefanyika sana, tumefanya usafi vikiwemo ni vyuo mbalimbali ikiwemo NIT, UDSM, MUHAS na vyuo vingine IFM na vyote na vyote ambavyo viko Dar. Sasa tuweze kuangalia kile ambacho kimetokea kwa siku ya leo. Asanteni. Tuweze kuangalia kile ambao kimeweza kutokea katika fukwe ya SALENDER ambao mimi ndo nimeweza kuingia fukwe hiyo.
Hello guys, nawasalimu tena. Napenda kuwakaribisha tena katika challenge nyingine au season nyingine ambayo tunaifanya vijana kama vijana kutoka vyuo mbalimbali hapa Dar es Salaam.
Tunafanya usafi kama unavyoona mazingira ya baharini au katika fukwe za bahari, kunakuwa kuna uchafu mwingi ambao unakuwa umeaccumulate kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Nitapenda kumkaribisha mtu au watu mbalimbali wanaweza kuzungumzia hili swali kwa upana zaidi. Usikose, kaa hapo hapo, sikiliza madini. Karibu.
Pampers pamoja na vitu tofauti tofauti. Hivyo tuhimizane na kuweza kuongeza elimu katika jamii yetu katika namna nzuri ya kuweza kuzikusanya hizi taka na kuweza kuzipeleka mahali sahihi ili kuweza kuepusha uharibifu katika mazingira pamoja na bahari, kwa sababu takwimu zinazidi kuongezeka juu ya uchafuzi wa bahari, viumbe vya baharini vinapotea ikiwemo samaki pamoja na viumbe mbalimbali. Hivyo basi niweze kuwahimiza sana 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 tuweze kuwa chachu ya mabadiliko katika jamii yetu. Tufikirie kuhusu vizazi vijavyo, tusifikirie tu, sio binafsi, kufikiria tu kwa maslahi yetu binafsi ya wakati huu. Asante.
Na serikali. Uchafuzi wa mazingira unachukua asilimia kubwa sana, na wanaochafua mazingira ni sisi wenyewe. Katika kufanya usafi wangu nimegundua kwamba asilimia kubwa ya chupa za dawa za hospitali na chupa za vinywaji vikali, I mean pombe, ni nyingi sana kuliko aina nyingine za uchafu. Kwa mtu anayeweza kufikiria katika hili kufanya recycling ya hizi chupa za dawa na chupa za pombe, anaweza akasaidia au.
Mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika kada ya afya ya mazingira. Mimi kama kijana nimeungana na vijana wenzangu katika siku ya bahari duniani kwa kuadhimisha na kusafisha eneo hili la SALENDER, maana limechafuka sana. Kama tunavyoona, ukusanyaji wa taka umekuwa ni mkubwa, uchafuzi wa mazingira umekuwa ni mkubwa sana.
Basi sio mimi. Mtu yote EHS yote mpigie simu.
Kwa hiyo tunawaomba serikali, wadau wa mazingira, muangalie kwa jicho lingine, maana tunaitegemea bahari katika kutusaidia katika vitu tofauti tofauti kama kutupatia samaki, kutupatia vyanzo tofauti tofauti vya tofauti tofauti, watu wanajipatia kipato kupitia bahari.
Mpigie simu sasa hivi mjomba. Anajulikana kama mjomba. Kwa maisha tu ya kawaida Alafu anaitwa mjomba. Hakuna
Pia kuna refreshment tofauti tofauti tunazifanya katika bahari hizi, maana ni beach, ni fukwe za bahari zinakuwa ziko more attractive.
lazima uoneshe kwanza, lazima uweke.
Kwa hiyo tunawaomba sisi kama vijana tumeamua, tumepata mwamko wa kuweza kufanya usafi katika eneo hili.
Ability. Hamna mwanangu, yani muulize mwanao advance.
Kama tunavyoliona eneo hili hatuwezi kufanya usafi kwa leo tu ikaweza kuisha.
Mwanao.
Kwa hiyo tunahitaji sana wadau waweze kusupport sana, watoe, tunahitaji sana kampuni, serikali itoe vyanzo tofauti tofauti vitakavyowafanya watu waweze kupata mwamko katika ufanyaji wa usafi, maana kama inavyotabiriwa mwaka 2050 kutakuwa kuna plastiki nyingi duniani kuliko samaki.
Mbona sasa hivi imebadilishwa? Mimi ability yani sikiliza, yani nani Machai, hiyo ni nimekuzoea. Sasa hivi nishabadilisha basi jina, inaitwa ya elimu ya
Kwa hiyo kama tunavyoziona hizo data na hizo statistics zinaonyesha kwamba tunaenda katika janga ambalo litakuwa ni baya sana.
Mwanzo nilikuwa najiita ability.
Kwa hiyo napenda sana kuwahamasisha vijana wenzangu, kuihamasisha serikali kutunga sera mpya, kuliangalia, kuiwekea sana, kuwaambia wadau wa serikali waweze kuliwekea jicho la pili, kuliangalia, maana hii hapa ni sehemu mojawapo ya kujipatia mapato ya nchi.
Nikaja ability again 2024 nilikuwa nimerudi. Yaani ni watu mkao mwelewa kwamba ability again means kwamba nimerudi elimu ya kuonyesha kitu. Anaitwa menti, sema menti.
Kwa hiyo naomba sana, na mimi ni kijana nimefurahi sana.
Hello Tanzania, leo ikiwa ni siku ya Ocean duniani, tumeweza kukutana katika maeneo haya ya bichi. Kama unavyoweza kuona kuna vijana kutoka vyuo mbalimbali. Tumeweza kukutana sisi kama vijana tukiwa tunajua kwamba tunayo jukumu kubwa kuhakikisha kwamba maeneo yetu ya bichi yanakuwa ni safi na ni salama kwa ajili ya vizazi vya leo na lakini pia na vizazi vijavyo. Kama tunavyojua, tunaweza kufika eneo hili kwa ajili ya kuweza kukusanya taka mbalimbali. Tunajua kwamba katika jamii nyingi za Kitanzania zinakuwa mara nyingi zinaweza kusema kwamba zina deposit au zinatupa taka zake katika vyanzo vya maji. Lakini sasa kama sisi wataalamu, lakini pia kama sisi vijana, tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunaweza kuzipunguza hizi taka. Tunajua taka mbalimbali zinaweza kutupwa katika maeneo ya bahari, zipo taka za aina mbalimbali. Kuna risasi ambazo tunaweza kuita lead, lakini pia tuna zile heavy metal, lakini pia tunakuwa na zile plastic polymers ambazo zinaweza zikabaki kwenye mazingira kwa muda mrefu, ambazo sasa hizi taka zinakuwa ni hatari kwa kizazi cha leo, lakini pia kwa kizazi kijacho. Lakini pia hizi taka zimekuwa zikijikusanya kwenye viumbe mbalimbali wa majini au tunaita aquatic animals, ambao sasa katika ile mili ya viumbe sisi pia ni watumiaji wa wale samaki. Au kutumia wale samaki, automatically yale madhara tunakuwa tunapata ndani ya miili yetu, ambayo sasa yale madhara tunasema kwamba nyingi ni chronic au inakuja kujitokeza baada ya muda fulani, hayatokei kwa siku hiyo. Mengine yanakuwa ni acute, lakini pia mengine yanakuwa ni chronic ambayo yanakuja kutokeza baada ya muda fulani. Kwa hiyo baadaye tunakuja tunalalamika kwenye baadhi ya magonjwa ambayo tunatengeneza sisi wenyewe. Hiyo sasa sisi vijana Tunaona kuna umuhimu au kuna uhitaji wa kuweza kukusanya hizi taka kwa kuweza kuonyesha mfano mzuri kwa jamii, kuweza kuihamasisha jamii kwamba tunahitaji, tunataka kuwa tunakusanya huu uchafu. Lakini pia tunapenda kushauri sasa, kushauri serikali kuweza kuweka nguvu sana katika kuhifadhi vyanzo vya maji, kwa sababu jamii nyingi za Kitanzania zinategemea sana vyanzo vya maji.
Inaonekana na hatia eh?
Kuna baadhi ya watu wanachukua maji moja kwa moja kutoka ziwani, hawana zile yale maji tunayojua kama maji yanayosambazwa na serikali, kwa mnaelewa pale. Kwa hiyo wanachukua maji moja kwa moja kutoka baharini. Kwa hiyo sasa kuna uhitaji wa kutunza hivi vyanzo vya maji, kuna uhitaji wa kutunza hizi beach for future use, future generation, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kizazi kijacho kinakuwa salama, lakini pia hata sisi wenyewe tunazidi kuwa salama, lakini pia hata viumbe walioko majini wanazidi kuwa salama.
Sio kama placebo. Mimi kwa placebo. Umesikia?
Kwa hiyo pia na organization NGOs mbalimbali tuweze kuungana.
Umesikia? Mashindano, mimi nikwambie mashindano kwa ni kati yangu na mimi kwa placebo.
Hii sio jambo la mtu mmoja, ni jambo la dunia nzima, kwa sababu beach ni za dunia, lakini pia vyanzo vya maji ni muhimu sana.
Ah, mimi sijashindanishwa. Yaani mimi nilikuwa kama nani kama reference.
Kwa hiyo tupende kuomba ushirikiano sana kwa serikali.
Ndio umeona? Nikwambia.
Kwa support sisi vijana tumejitolea. We don't need anything from government apart from support and those NGOs.
Mimi na huyu.
We need your support, we need your facilities so as to bring up this hii activity iweze kuwa daily, iweze kuwa ni continuous mara kwa mara, tunafanya mara kwa mara.
Aha. Sasa dada, unaweza ukaenda kule ukachukua TPIO.
Kwa tuna asante sana.
Hello Tanzania, mambo vipi? Kwa jina naitwa Noah Bernard, ni mwanafunzi wa Muhimbili katika kada ya afya na mazingira. Kama unavyoona siku ya leo tarehe 8 ikiwa ni mwezi wa 6 2024, siku ya kuenzi au siku ya kuadhimisha bahari duniani. Kama mimi mwanafunzi, kama kijana, nimeamua kujitolea kwa ajili ya siku ya leo kufanya usafi katika bahari yetu, bahari yetu safi, bahari ya Hindi. Kwa wenyeji nafikiri mnaelewa ni bahari yenye upepo safi, ni bahari inayopendwa. Lakini katika siku hii tumeamua kujitolea kama vijana kwa ajili ya kuiwezesha hii fukwe yetu iwe salama na magonjwa mbalimbali. Tunavyojua, kama unaona pale tumekusanya baadhi ya takataka. Kama unavyojua watu beach huko wanakuja wanakunywa vinywaji mbalimbali, mfano hizi energies, mfano hizi pombe kali. Kwa zile takataka, mfano zile plastiki za chupa wanazotumia, hizi chupa za bia, unakuta wana deposit maeneo karibu na bahari, hivyo husababisha mazingira ya bahari kubwa kama hii kuwa mabaya. Hivyo nipende kuwaasa kama jamii, nipende kuwaasa kama kijana kwamba bahari yetu ni safi. Kama mwana mazingira nipende kuiasa jamii tutunze vyanzo vya maji. Bahari ya Hindi hususani kwa maeneo mengi Tanzania inatumiwa sana, yaani ni moja ya chanzo kikubwa cha maji kwa Tanzania. Hivyo wale watu wanaochukua muda wao kwa ajili ya kuchafua, kwa ajili ya kutupa hizo taka, mfano most of taka tulizokusanya unakuta ni pets au pampers za watoto, ambapo hizo ni vitu ambavyo vinaweza kutunzwa mahali vikachomwa au vikazikwa katika ardhi na vikapotea, lakini unakuta mtu anakuja na deposit huku baharini. Hivyo nipende kuwaasa jamii tutunze mazingira. Mazingira ndio afya yetu, afya yetu ndio mazingira yetu. Pia nipende kuiasa serikali, hata wana mazingira wengine wanaweza kushiriki nasi katika kusafisha, katika kuhudumia hizi fukwe zetu. Fukwe ni refreshment, fukwe ni opportunity kwa watu wengi. Hivyo tupende kuitunza make katika.
Nikisema Sustainable World Initiative mnasema tunza mazingira, okoa maisha. Sustainable World Initiative, tunza mazingira, okoa maisha. Hebu kama tunaweza tukatanua duara kidogo, mshike hivi mtoto. Haya basi sawa. Tena hivyo hivyo. Okay, Sustainable World Initiative, tunza mazingira, okoa maisha. Jina langu ni Jennifer Fredi Mpeleke, kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mwaka wa tatu, Sosiolojia ndaki ya sayansi ya jamii. Mimi ni volunteer wa Sustainable World Initiative tangu mwaka 2021 na nimekusanyika pamoja na ninyi nyote siku hii ya bahari duniani kwa ajili ya kuja kufanya usafi katika fukwe. Kwa hiyo tutakuwa tuna kama warm up tatu kutuchangamsha kidogo na kuweza kuangalia utaratibu unaoendelea. Okay, tutaenda kwenye round ya kwanza. Kuna ambao nitauliza maswali, kuna moja ambayo tutaengage wote. Kwa hiyo be ready, kama ukichaguliwa kuwa tayari kuingia kati kuonesha utakachotokea kufanya. Sustainable World Initiative, mazingira, okoa maisha. Kwanza, Nitakuwa nasema mama pima, mama pima, anapika anapika na mkono wa kulia.
Oyo.
Kupika si mnajua eh? Kwa hiyo tutakuwa tunaimba mama pima, mama pima, mnarudia. Anapika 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 na mkono wa kulia na mkono wa kulia na kiuno na kiuno. Twende makofi. Mama pima, mama pima. Mama pima, mama pima. Mama pima, mama pima. Anacheza, anacheza. Anacheza, anacheza. Anacheza, anacheza. Mama pima, mama pima. Mama pima, mama pima. Anapika, anapika.
Anapika, anapika.
Na mkono wa kulia.
Na mkono wa kulia.
Na mkono wa kulia.
Na mkono wa kulia.
Na mguu wa kulia.
Na mguu wa kulia.
Na mguu wa kulia.
Na mguu wa kulia.
Na kiuno na kiuno.
Na kiuno na kiuno.
Na kiuno na kiuno.
Na kiuno na kiuno.
Mama pima, mama pima. Mama pima, mama pima. Anacheza, anacheza. Anacheza, anacheza. Mama pima, mama pima. Anacheka, anacheka. Anacheka, anacheka. Mama pima, mama pima. Mama pima, mama pima. Anaruka, anaruka. Anaruka, anaruka. Mama pima, mama pima. Anapika, anapika. Na mkono wa kushoto. Na mkono wa kushoto. Haya. Vitu gani vile ambavyo huwezi kuondoka nyumbani bila kuwa navyo? Yaani unaenda kwenye event yoyote, vitu gani vile ambavyo huwezi kuondoka bila kuwa navyo? Tishu, maji. Dada hapa, vitu gani ambavyo huwezi kuondoka bila kuwa navyo?
Simu na notebook.
Simu na notebook. Dada, mkoba. Mkoba na simu. Wakaka mnasikia?
Cha kwanza hela lazima niwe nayo. Cha pili simu.
Cha pili simu. Haya. Kama mdada lazima uwe na vitu kama hivyo essential, ukiwa unatoka unaenda sehemu, huwezi ukajua haya umeenda umetoka na mtu juisi ikamwagika, lazima ujue jinsi ya kuweza kuenda hivyo vitu. Sawa eh? Haya. Nitaingia kwenye mchezo wa pili, ni kuweza kuspell maneno. Ni kuweza kuspell maneno. Sasa mwenye t-shirt na koba. Dada na koba. Wewe tutakupa tutamhesabia sekunde 10 aweze kuspell neno Christmas. Like kama mimi labda ninataja apple, A P P L E, yeye ni Christmas. Sawa, 1 2 3.
C
Sauti hatusikii.
C H R I S T M A S.
Amepata, amekosa? Amepata, amekosa? Haya, rudi. Kaka, spell the word sustainable.
SUISTAINABLE.
Haya, sawa. Unataja for instance, mimi naitwa Jennifer, natokea UDSM, napenda kitu fulani, au ukiniona mimi unaona kitu fulani. Sawa eh? Sawa jamani.
Walioingia kwenye challenge, nimesema kuna zawadi. Kama ulianza kwenye challenge yoyote, njoo tuandike jina lako hapa, kuna zawadi inatolewa. Kama ulikuwa umeshiriki kwenye challenge hapo.
Tunaomba kufahamiana jamani. Hauwezi kujua mtu ambaye uko naye hapa ana title gani, anajihusisha na nini. Huwezi ukajua kwa namna moja ama nyingine, mnaweza mkasaidiana kwa namna moja au nyingine. Mimi naitwa Jennifer, natokea UDSM. Nilikuwa ni waziri wa jinsia, lakini kwa sasa ni mwanaharakati wa jinsia pamoja na mwana mazingira, ndio maana mnaniona niko hapa. Dada, wewe ni nani?
Naitwa Evania Sospeter, natokea NIT, ni katibu msaidizi wa Guidance and Counseling.
Jina naitwa Ikram Ramadhani, nasoma chuo cha NIT Mabibo pale, kozi ya Logistics and Transport Management.
Kwa majina naitwa Paul Salvato, ni mwanafunzi wa Muhimbili University of Health and Allied Science, nasoma Environmental Health Science.
au tunapenda sana kuitwa health officer.
Kwa majina naitwa Boke Juma, natokea MUHAS, najishughulisha sana sana mambo ya graphic design. Nawapenda.
Masaba, natoka NIT, pia najishughulisha na biashara ya urembo, nauza perfume, hereni, necklace, scarf, perfume pia Princess, karibuni.
Naitwa Baby John Musamba, ni mwenyekiti na mwanzilishi wa taasisi ya Tanzania Voice of Humanity. Tanzania Voice of Humanity ni taasisi ambayo haidili na mazingira kabisa, lakini ni taasisi ambayo imejikita zaidi kwenye kuibua na kusaidia watoto na watu ambao wanazaliwa na jinsia tata. Si mshai kuwasikia? Jamani, serikali si mshai kusikia hapa? Watu wa Muhimbili hapa nadhani wananielewa. MD. Watu wa MUHAS mpo? Nishai kufanya symposium MUHAS mimi. Nilienda kuelezea vijana jinsi inavyotokea mtu anazaliwa kama hivyo. Na lakini kuzaliwa kama hivyo haimpelekei mtu asijiassociate kwenye nini? Kwenye jamii ambayo imemzunguka, kwa sababu naye ni mtu nini? Mtu wa kawaida. Kwa hiyo tuna emphasize watu watoe watu wasiwe wanafanya stigma, lakini vile vile how to raise those children, kwa sababu mkienda kwenye zile wodi za surgery Muhimbili, wale watu wa MD nadhani mnakutana nao. Kwa hiyo katika social media tunapatikana kama Tanzania Voice of Humanity, Instagram, Twitter na kwenye Facebook.
Yesura Creative Company.
Yaani vijana hayoi, bahari hayoi.
Hai.
Hai.
Naitwa Nyanjura Kalindo, ni CEO wa Nyanjura Creative Company, imejisajili hivi karibuni
Jamani, masio ndo waendelee.
na tunatoa huduma ya kwanza, product ya kwanza tunatengeneza sabuni nzuri za mchele, kahawa. Yaani kaka ukiogea kila mtu anakutizama, dada ukiogea sabuni kila mtu anakutizama, unakuwa mtanashati za mwarobaini, za avocado, za kila kitu. So nakaribisha kwenye hiyo bidhaa yangu, lakini kingine natengeneza filamu na produce za mambo ya environment. Kwa hiyo nikiwa nakuja hivi nachukua kidogo kidogo, usuni nitatoa documentary, lakini siku nyingine nikifanikiwa kupata mshiko nitatengeneza nyingine, nitawaita vijana, tutavaa nywele zetu, tutafanya vlog. Nafikiri mnaifahamu vlog, eh? Yaani vlog unakusanya uchafu huku mna nini, huku mna dance, huku mnacheza na vitu kama hivyo. Lakini product yetu nyingine ni agent wa AG Energies. Kwa hiyo kama mtu ana uhitaji wa sola wa nini, mnaweza mkaniona, nitawapa namba. Lakini kingine ni wakala wa CRDB Imbeju. Nafikiri kila mtu anaisikia Imbeju, kila mtu anajua Imbeju. Kwa hiyo ukiwa unahitaji kadi ile, then ina michakato ya kujiunga, unaniona, unachukua kadi, mnakuwa kwenye kikundi vijana, kina mama, wadada. Kwa mimi ni agent wa CRDB Foundation, na baadaye na nitaenda Singida kwa ajili nitaanza kuproduce pia mafuta yenye lebo yangu. Kwa hiyo asanteni sana, nimefurahi kujumuika na nyinyi, nimependa organization yenu.
Karibu nao. Na kikundi, you have idea vijana, nasema hatuna hela. CRDB wana provide. Mnapeleka idea yenu, project yenu unapeleka, inakuwa safe, unapata. This ndio maana nikasema hapa ndio sehemu ya kupata opportunity, kwa sababu madam huwezi kukutana naye tena barabarani ukamwomba namba. Karibuni TESA.
Habari ya saa hizi? Uko poa?
Tuko poa.
Okay, mi kwa majina naitwa Mariam, ni mwanafunzi wa Environmental 2 hapo MUHAS, lakini pia nilikuwa naibu waziri wa afya mstaafu, nimestaafu juzi. Pia ni CR wa Environmental 2, lakini pia ni treasurer la organization iliyopo inaitwa Green Hay, lakini pia ni member wa TESA. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kupresent TESA. TESA ina stand for Tanzania Environmental Health Student Association, ambayo hiyo association yetu almost ina deal kwa ajili ya kufanya kutoa elimu kwa watu jinsi ya kuvaccinate, yani ukija deep kwenye environment. Lakini kwenye hiyo TESA ndo kuna hizi organization hizi baadhi, mfano kama Green Health, ambao Green Health pia tunakuwa tunatoa watu, tunahudhuria kwenye baadhi ya event mbalimbali. Instagram pia tunapatikana kama Green Health, ukiingia mle utajua ni nini tunavyodeal navyo. Lakini achana na hivyo, tuna organization nyingine mbalimbali, mfano kuna Bona Health, Ambao Pona Health inadili na kutumia artificial AI, na hisi mshaanza kuisikia. Kuna wanafunzi ambao wamegundua hicho kitu, ambao nao wanatoka katika hiyo kada ya environment. Kwa hiyo nimeweka watu ambao kwenye hiyo Pona Health, yani mfano kama vile labda unaumwa, unaweza ukaingia kwenye hiyo app, umeona, uko pale Pona Health, yani kama unaumwa wenyewe itakwambia, yani inaweza ikakukutanisha na daktari direct ile ukaonana naye na inakwambia unatakiwa utumie dawa gani. Kwa hiyo haina haja ya kwenda hospitali. Kwa hiyo ukiingia mule kwenye Pona Health pia ukigugo ukiangalia vitakuja vitu vingi sana ambavyo vitakusaidia. Kwa hiyo lakini pia tuna IPC organization ambao ni Infection Prevention and Control. Mfano sasa hiyo inadili, mfano labda daktari, kama daktari upo hospitalini labda umepata, yani inadili aim yake ni kwa ajili ya ku prevent wale workers, umeona, kwa ajili wasipate nini infection. Achana na workers, lakini hata wale ambao mtu unaenda hospitalini, umeona, wewe kama wewe labda ile contamination ya watu nini nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunavyodili navyo. Kwa hiyo TESA iko kwa upana zaidi na kuna organization nyingi sana tunazozifanya. Inaibua vipaji, innovation, tumeanza club juzi, tuko season 1. Kwa hiyo pia kama mnataka muonyeshe vipaji vyenu, muendelee, utaenda season 1, 2, 3, then kama utakuwa umequalify basi utakuwa funded ambao utaendelea na stage nyingine. Ila idea yako lazima iwe marketable. Iwe ni yani ni iwe na soko, yani kila kitu ili kikubaliwe lazima nao pia kiwaingizie faida. Kwa hiyo ili upewe pesa ni lazima nao uingizie faida. Kwa hiyo mimi ni among of the representative. Tuna mambo mengi, organization ni nyingi, ila kwa leo naomba niishie hapo. Asante.
Jacob Mlula, ni afisa wa miradi kutokea Eco Green Action. Nimefurahi kujumuika na nyie. Eco Green Action inajihusisha na kutunza mazingira kwa ujumla na uchumi wa kijani. Nimeshawahi kusikia kitu kama hicho? Ya, tunajihusisha na hizo mambo. Pia kitu ambacho nimekuja kukitangaza hapa, nimefurahi kujumuika na wanafunzi, nimekutana na MUHAS. UDSM sijakutana nao kwa sababu naona sio anajitenga tenga sana, ila MUHAS nimewakuta sehemu moja, nikajaribu kuzungumza nao. Nataka ofisini pale tunataka kuanzisha mtandao wa vijana, Youth Network. Youth Network ile tutawapa nafasi vijana waweze kujifunza kuhusu mazingira na waweze kupata nafasi ya kuwa volunteer kwenye ofisi yetu. Kwa hiyo nataka nizungumze na MUHAS na pia kama UDSM watavutiwa na hiyo opportunity, natamani pia kuzungumza nao baada ya hapa. Instagram tunapatikana kama ecogreen_action. Twitter pia ni ecogreen_action. Website yetu ni www.ega.or.tz. Namba za simu nadhani nitazitoa pale nyuma kwa wale ambao watakuja kuzungumza. Asanteni.
Zungumza kuhusu masuala ya volunteering. Kuna watu wengi, kuna watu wanazungumza, kuna wengine wako busy, lakini huwezi jua kupitia volunteering kuna nafasi utapata. Unajua wengi hapa ni wanavyuo, si ndio? Kwa sehemu kama hizi za connectivity ni sehemu nzuri sana za kuengage na watu. Anaposema kama kakutana na watu wa MUHAS, watu wa UDSM hajakutana nao kwa sababu alivyozungumza yeye kwa hajawakuta sehemu moja. Kwa hiyo ni sehemu nzuri. Ukiambiwa kwa volunteering ni kitu kikubwa sana jamani, tusidharau. Kwa hiyo naombeni tuwe ni active. Sehemu kama hii ni sehemu ya muhimu sana. Huwezi kukutana na huyu tena sehemu kama huko barabarani ukakutana naye. Kwa hiyo sehemu kama hii naombeni tuichukue serious na tujue kabisa kuna maisha baada ya chuo. Pia hata hapa kwa chuoni kuna wengine wanajivolunteer sehemu nyingine na wanaishi vizuri.
Kwa majina naitwa Coleman Joseph Amsiu. Kwa majina naitwa Coleman Joseph Mkongo, natokea Emergency Team Ubungo, Emergency Team ya Scout. Tunajishughulisha na masuala ya majanga, majanga yote ya uokoaji pamoja na sherehe zote tunajishughulisha nayo. Nimefurahi kujumuika na nyie kwenye masuala ya mazingira. Asanteni sana.
Haya, kama kuna mtu taasisi yake imesahaulika anaweza akaja tu. Taasisi yoyote, klabu ya mazingira, association, chochote kile. Haya, pia nadhani taasisi zimeisha. Sasa hizi ningependa kuwakaribisha viongozi wa vyuo, nadhani hapo vyuo. Kama kuna mawaziri, sijui nani, kiongozi yote wa chuo, karibuni.
Habari zenu.
Nzuri.
Jina langu ni Jennifer Fredi Mseleke na Instagram utanipata hivyo. Ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu sociology, ni volunteer wa Sustainable World Initiative. Nilikuwa ni Mbunge wa mwaka wa pili, lakini pia nikawa waziri wa jinsia, na sasa hivi nasoma Bachelor of Arts in Sociology mwaka wa tatu. So mimi ninachopenda labda niweze kushare na nyie, kama vijana tunakutana na vitu tofauti tofauti, na sasa hivi tuko katika ulimwengu wa teknolojia na vitu vingi vimekuwa sana mitandaoni. Tunatakiwa kuwa makini sana katika matumizi yetu ya mitandao. Usiwe ndio unaona like mtu mwingine anafanya na mimi nataka kutrend right now, unafanya vitu vya ambavyo vinakuwa havi make sense. Yani don't be corrupted by social media, don't be corrupted by trends. Yani amini katika kila unachokifanya. Kuna watu wanaweza kaa na followers 500,000 lakini hana ile 50,000 ya kuweza kulipia anapoishi. Don't be corrupted by trends. Yani kuna watu wengi sana wanakuwa wanapelekwa na hii kasumba ya social media. Appreciate hata ukipata likes mbili kwa hao watu wako real. Appreciate that. Don't be corrupted by social media and be like ocean. Ocean inatoa zile vitu negative, inatoa vile vitu vichafu, inabaki yenyewe kama yenyewe. Be like ocean. Wewe kama kijana hutakiwi saizi kuwa na mambo ya ma stress manini. You are still kwenye 20s, 30s, yani it's your time. Usikae na negativities.
Ya, mimi kwa majina naitwa Tumwesige Hosea, yani mwanafunzi wa NIT mwaka wa tatu Logistics and Transport Management. Na nilikuwa waziri wa mikopo, nimestaafu juzi tu hapo. Kwa hiyo masuala yote ya mikopo, kama una shida we can share and tunaweza kusaidiana, lakini kikubwa sana pale NIT tuna clubs za mazingira ambazo tuna deal na kusafisha fukwe kama hivi, kupanda miti vyuo mbalimbali au sehemu mbalimbali chuoni kwetu pale na kuhakikisha ustawi wa mazingira ili tunaenda kwenye ile green economy. Ya kwa kipekee pia ambayo sio kwa ulazima sana, pia mimi nimesimama mbele yenu hapa ni founder au CEO wa kampuni. Mimi nadili na tourism, sawa. Kwa hiyo mimi ni founder wa kampuni inaitwa 8 Tours and Safari. Tunadili na kusafirisha watalii sehemu mbalimbali ndani, watalii wa ndani na watalii wa nje. Mbuga yoyote Tanzania unayojua wewe, sehemu yoyote unayotaka wewe, ambayo ni recreation center, iwe Zanzibar, mbuga za Serengeti, mbuga yoyote ile, hata city tours tunafanya. Kwa hiyo kama pia ni wanafunzi au ni hizi taasisi ambazo nimesikia hapa, mnaweza mkawa mnataka let's say safari mbalimbali, kwa hiyo mnaweza mkanicheki, tuna organize tour hiyo yenye siku 3 siku ngapi, tunaenda huko tuna enjoy. Yaani sisi tour zetu tunafanya tu kama ni kwa vijana sana sana, tunaenda sehemu kama ni mbugani, kutoka mbugani tunaenda maybe sehemu za ku refresh kama ni beach au ni wapi au kama ni club, yani yes, kama hivi.
Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Paul Salvatore, ni Acting Minister of Information and Technology MUHAS. Pia ni health officer. Napenda sana kuona vijana tunakuwa mstari wa mbele katika kuprotect mazingira. Sisi ni health officer, tunahusika sana na masuala ya prevention. Mimi ujumbe wangu kwa leo, vijana tujilinde, hasa kwa magonjwa ambayo yamekuwa yanatuandama sana. Sasa hivi tunaona statistics nyingi zinaonyesha kwamba VVU imekuwa inapanda sana, hasa kwa miaka 14 mpaka 23 kwa jinsia hasa ya kike. Tujilinde sana, tulinde afya zetu. Afya ndiyo mtaji namba moja. Yaani hata uwe na unamiliki mali kiasi gani, kama afya hairuhusu bado unaweza usienjoy. Kwa hiyo tujilinde sana. Huo ndio ujumbe wangu kwa leo. Kwa mwisho naweza nikasema tunawapenda, karibuni MUHAS. Asante.
Jina naitwa Simon Edward, ni mwenyekiti wa School of Public Health kwa wanafunzi wanaosoma environmental health pale Muhimbili. Ya pia ni memba wa TESA, wa chama ambacho kinadili na mazingira pale Muhimbili, tunadili mazingira na afya ya binadamu kwa ujumla. Sababu tunadili na IPC. Tunaposema IPC tunasema Infection Prevention Control na masuala ya wash, water sanitation pia. Pia tunadili na masuala ya afya kwa ujumla pale Muhimbili na nje. Pia kwa mimi hapa pia ni volunteer wa Green Samia organization ambayo inaongozwa na Samia ambaye ni founder. Pia ukiangalia Samia ni mwenyekiti ambaye anadili na masuala ya Climate Action in Africa. Mwenyekiti wetu ni Laure Kivua kama mnamfahamu. Ya pia mimi ni volunteer wa Climate Hub Tanzania kwa makuu hapo Sinza.
Ya, ningependa kuwashauri vijana wenzangu. Mimi nimekuwa nikishiriki sana matukio haya Ocean Beach Clean Up tangu mwaka jana. Madam hapa ananikumbuka vizuri. Nimeshiriki sana, mwisho wa siku tulimalizia na symposium pale UDSM. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi sana kupitia kujitoa. Unapojitoa hivi, yani usiende tu kichwa kichwa. Yani unapoenda jitahidi sana kuonyesha, yani your effort, yani namna gani unatamani kujifunza kupitia mazingira. Pia tunapokuja kufanya hivi, there is something we gain, unaona? Tunaweza kujua skill mbalimbali. Alafu pia ukiongea masuala ya climate, kuna vitu vingi. Kuna watu wanakuwa na innovation masuala. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi kuna watu wanatengeneza hizi ama takataka wanatengeneza mbolea. Kwa kama ushahidi mkubwa ni DC wa Kinondoni, sana mtambue kama mnamfahamu. Mwaka jana tulikuwa naye, tulikuwa tuna collect hizi takataka, ndo akasema kwamba tena kutumia tengeneza mbolea. Mwingine kuna watu wanatengeneza mkaa kutumia mabaki ya mbao. Mwingine kuna watu wanatumia karatasi hizi kutengeneza kalamu za artificial pen, alafu wanatengeneza hii mifuko ya kubebea kama wanafunzi wa chuo naijua vizuri. Alafu kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika sasa hivi kupitia mazingira. Kwa hiyo unaposema climate action, usibe tu kwenye impact kwamba si kuna flood, si kuna desertification. No, watu wanadili na hizi ambazo very very potential. Kwa hiyo ninachowashauri tunapokuja huku tujifunze, yani usikae tuseme kuna mtu hapa ana vitu vingi, kwa hiyo ni namna ya kumapproach. Umeona kuna watu hapa ni mafounder wazuri sana. Kwa hiyo tukiwafuata wale tunaweza kuanzia pale na sisi tutafika mbali. Kwa hiyo asanteni sana.
Naitwa Malila Daudi Malila, ni katibu wa shule ya afya na mazingira Chuo Kikuu cha Muhimbili. Pia nimefurahi kujumuika nanyi katika kusanyiko hili la kusafisha fukwe za bahari katika kutunza mazingira ya fukwe za bahari. Kubwa cha kuasa tu, tunatakiwa tuwe mstari wa mbele katika kutunza afya zetu, pia kutunza mazingira yetu, kwa sababu mazingira yetu ndio afya yetu. Tuwe vichwa, vijana tunatakiwa tuwe vichwa na sio mikia katika kutunza mazingira yetu ili kuprotect our health. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Nina, nimetoka IFM, ni PRO Public Relation Officer pale kwenye Taxi Association IFM. Nimehudhuria sio kama IFM, sijui kama kuna klabu ya mazingira sana sijasikia, ila nimehudhuria kama kitaaluma. Kikubwa kwa vijana, take note ndivyo hivyo.
Kuondoka bila kuwa nayo. Cha pili, haya, kama kitu kama hivyo essential kwa natoka amepata amekosa.
Tunakuomba uweze kusubscribe, kucomment na kushare BWM Life Foundation TV. Asanteni sana.